Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada wa afqara wa aghna wa waffaqa man sha'a lililmi walhuda wa ja'ala kulla amrin biqada'ihi wa kulla qada'in biqadarihi wa kulla qadarin biajalihi wa kulla ajalin bikitabihi. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa 'indahu ummul kitab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullaha ibadallah falaqad faza almuttaqun. Kifo ni maandiko yasiyojulikana. Hakuna ambaye ajua maandiko ya kifo chake mpaka kufa kwake, ndio tutajua sisi kwa kusema fulani maskini kaandikiwa hivi. Bali hujui maandiko ya kila litakalokufika, isipokuwa baada ya kukufika tasema hivi ndivyo nilivyoandikiwa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, ma la yakunu fala yakunu bihilatin abada wama huwa kainun sayakunu. Ma la yakunu, kisichokuwa, kwa maana kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika kisiwe, fala yakunu bihilatin, hakiwezi kuwa kwa hila zozote. Hakuna mtu aweza kufanya hila zozote liwe ambalo Mungu hatakiliwe, abadan abadan kabisa. Wama huwa kainu sayakunu, na kile ambacho Mungu amekiandika kiwe kitafanya, kitakuwa. Ali endelea kusema sayakunu ma huwa kainun fi waktihi, kitakuwa kile ambacho Mungu atakakiwe kwa wakati wake. Wa ahlul jahalati mut'ibun mahzunu, lakini venye ujinga siku zote wanatabu na wanahuzuni sana. Venye ujinga wanatabu na wanahuzuni, kwa sababu venye ujinga hutakaliwe ambalo Mungu hatakalisiwe, na venye ujinga watakalisiwe ambalo Mungu atakaliwe. Sasa shida na tabu na huzuni ziko kwa wajinga. Sikiza maneno ya Ali, yas'a alqawiyu fala yanalu bisaihi, mwenye nguvu huenda mbio kwa kazi asipache kwa mbio zake hadhan, kupacha fungu lolote. Wayahdha ajizun wa muhinu, akapacha fungu mlemavu mtwevu. Mwenye nguvu huenda mbio asipache fungu lolote, dhaifu mtwevu akapacha fungu. Haya ni maneno ya Ali, kwa kuwa siku zote linakuwa aliloliandika Mungu. Sisi ni tabu tu na huzuni nyingi tu na kuisumbua. 67 Suratu Al-An'am. Sikia Mwenyezi Mungu anasema, likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun. Nitakwenda kunukuu ya tafsiri moja kwa moja ili nisitoe tafsiri yoyote ambao kwa kichwa changu. Sahibu tafsiri al-Muyassar, mwenye tafsiri hii kwa mujibu wa aya 67 Suratu Al-An'am, likulli naba'in mustaqar, asema likulli khabarin qararun, kila habari ina matulio yake. Yastaqiru indahu, itakaotulia kwake Mungu.
Wa nihayatun yantahi ilaiha, na kila jambo, kila habari ina kikomo itakaokomea. Likulli naba'in mustaqar. Hivi harakati zetu zote kutakuja wakati kizitulie. Uhai wetu wote utakuja wakati kuwe utulivu, hatuna uhai tena. Likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamuna, na mutakuja jua. Kala Mwenyezi Mungu asema mutakuja jua, kwa kuwa kila habari ina matulio yake mbele ya Mungu. Mwenye Tafsirul Muyassar. Isitoshe 38 Suratul Ra'd, Mungu asema likulli ajalin kitab, likulli ajalin kitab. Tafsiri moja kwa moja, sahibu mawsu'ati tafsir, mwenye tafsiri hii asema hadhihi al-ayatu, aya hii ipi? Likulli ajalin kitab, aya hii swarihatun, iko wazi, fi anna kulla shay'in biqada'i llahi wa qadari, kwamba kila kitu kwa qadha ya Mungu na kadari yake. Wa anna al-umura marhunatun biawqatiha, na kwamba mambo yote yamewekwa rahani kwa nyakati zake. Kuwekwa rahani kitu, huweka rahani kwa mtu utukue kitu. Sharuti ya rahani ya kuregeshewa kitu kwa kuregesha ulichotukua. Sasa angalia, mambo yote yamewekwa rahani kwa wakati. Wakati ukija ni mambo kuchukuliwa, ndiyo masharti ya rahani. Hii ni tafsir mausua alo tafsiri aya hii likulli ajalin kitab. Tena ametumia likulli min adawati al-umum, kila, hujui lakini umeandikiwa. Tena umeandikiwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na kabla wewe hujaota kuletwa katika dunia hii, ushaandikiwa yote ya shari, ushaandikiwa yote ya kheri. Ufikiwapo utajua nimefikiwa na hili, na wewe waweza kumshukuru Mungu asema nakubali kadhaa yake, ndivyo alivyoniandikia. Kabla ya hapo hujui maandiko yako kwamba kwa utagongwa na gari, utakufa kwa corona, wacha hata nsitaje magonjwa mengine, utakufa kwa corona, simama hapo, au sivyo? Kwa sababu hiyo ndio imekuwa ni sababu ilowekwa rohoni na wengi. Na naam, unaweza kufa kwa hilo, lakini wewe sema likulli ajalin kitab, lakini hujui pale utakapokufa. Kwa hiyo sisi tutasema maskini ndio maandiko yake alomwandikia Mungu kufa kwa korona. Sikiliza vizuri, fuatilia vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 41 Suratul Ra'd asema hivi: hili kulli ajalin kitab likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun. Tena mutakujajua. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mutakujajua, kwa maana kabla ya hapo huna ujualo, lakini ni itikadi yako ya kuwa nina maandiko niloandikiwa na Mola wangu mlezi. Tayib. Wallahu yahkumu la muaqiba lihukmi, 41 Ra'd. Na Mungu anahukumu, hapingwi kwa hukumu yake. Mimi siwezi kupinga hukumu ya Mungu ikiwa Mungu ameniandikia, wala wewe huwezi kupinga hukumu ya Mungu kama Mungu ndivyo alivyokuandikia, wala yoyote hawezi kupinga hukumu ya Mungu ikiwa Mungu amemwandikia. Lakini sikiza vitabu vya tafsir. Ibn Jarir at-Tabari mwenye tafsiri kubwa asema wallahu yahkumu la muaqiba lihukmi wallahu huwa alladhi yahkumu, Mungu ndiye anayehukumu.
Fayamfudhu hukmuhu, ikapicha hukumu yake. Wayaqdhi, na anapitisha mambo, anahukumu mambo. Fayaqdhi qadauhu, qadha yake ikapita. Wala muaqiba lihukmihi, wala hakuna kupingwa Mungu, kwa sababu Mungu ni fa'alun lima yurid wala yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi Mungu. Tayib. Kwa hivyo kila kitu kwa maandiko, na kifo chako na kifo changu kwa maandiko yasiyojulikana. Ya salam. Hadithi ambao ameipokea Ahmad na Tirmidhi min hadithi Ubada ibn Samit marfu'an. Isikilize hii hadithi iliyokuja kwa riwaya nyingi sana, fi awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Hii hadithi ambayo hatuna wasiwasi nayo inasema awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama, cha kwanza alichokiumba Mungu ni kalamu. Nun wal qalami wama yasturun. Thumma qal, alipoiumba kalamu kisha Mungu akaiambia kalamu, ktub, andika. Kuna inayosema kalamu sema wama aktubu, niandike nini? Lakini hapa nimenukuu fajara bima huwa kainun ila yaumil qiyama, kalamu ikapita kwa kila kitakachotokea na kitakachokuwa mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo jara alqalam, kalamu ilipita na ikaandika yote, kukuandikia wewe na kuniandikia mimi. Yangu yote yameandikwa kabla sijaletwa duniani, na yako yote yameandikwa kabla hujaletwa duniani. Wazi jamaa? Tayeb. Ayuha alikhwa, ndugu zangu katika imani, weka katika akili yako ya kuwa kifo ni maandiko usiyoyajua. Waweza kutoka wenda sokoni, kumbe hufiki sokoni, utarudishwa ufikishwe akhera. Mafahamu? Lakini ulipotoka wewe kama wajua kifo chako, ungesema siendi sokoni leo takufa. Lakini watoka na gunia wenda Kongowea, lakini usifike Kongowea ukafikishwa nyumbani kwa mikono. Hukufika Kongowea, hukuweza kurudi kufika nyumbani. Hukujua kwamba kuwa ndio maandiko yako. Bali waweza kutoka nyumbani ukaenda ukagongwa na gari. Waweza kutoka nyumbani ukaenda ukapatikana chochote, kwa sababu mwanadamu mabadiliko yake ya kugura nyumba hii kwenda kwenye nyumba hiyo nyingine, hata sekundi pia ni kuchelewa. Namna mwanadamu ambaye ni adhafu khalqillah ala wajhi al-ardh, kiumbe dhaifu sana katika uso wa ardhi hii, lakini hatujielewi. Mwanadamu aweza kubadilika tu chap chap, pap kubadilika pap. Hivi sasa tulikuwa tukizungumza pap, baada al-asri wazikwa, watu wote wakashangaa. Sasa hakuna ale mambo yetu tu, fulani amechuata, badala ya haraka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watasema alikuwa mgonjwa. Nshati awe mgonjwa? Sharti awe mgonjwa? Si sharti awe mgonjwa. Hii ni lugha hutumika sana kwetu sisi Waislamu, ambao si lugha sawa. Fulani ametuacha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na sisi kwake tu. Amekufa, kwani alikuwa mgonjwa? Alikuwa hospitali? Ni hali huko mjini? Hani mambo yetu. Ukifika muda umefika, ukiwa umesimama utashughulikiwa, ikiwa umekaa utashughulikiwa, ukiwa umelala utashughulikiwa, ikiwa wacheza utashughulikiwa, ukiwa pahala popote utashughulikiwa. Bora tu ule muda unaosema likulli ajalin kitab, askari ambao wameakilishwa hapo wapewe tu haya, fulani ni wakushughulikiwa, ulivyo utaenda. Kwa hivyo maandiko ya kifo chako Ni ghaibia anayojua Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua. Lakini tukiitakidi kama Waislamu na tukiamini ya kwamba kila mtu atakufa kwa sababu yake, kila mtu atakufa kwa sababu yake. Ayuha al-ikhwa, likulli bidayatin nihaya. Sikiliza wanavyoni waheshimiwa wanavyosema, likulli bidayatin nihaya, kila mwanzo lina mwisho, kina lilo mwanzo lina na mwisho. Sikia wanavyoni wasema, kadhalika hiya rihlatuna la shakka yawman satantahi. Hivyo hivyo safari yetu hii ya maisha. Hivi sisi tuko katika maisha, hii ni safari, tuko katika safari ya maisha. Sasa safari siku zote husafiriwa tu. Kuna safari isiyokuwa na kikomo? Hakuna safari isiyokuwa na kikomo. Likulli ajalin kitab. Sasa ile safari, mwisho wa safari yako nkupacha bandari, na mwisho wa safari ya maisha ni kifo chako. Sasa ukifa, safari tayari ishakoma, kwa sababu safari ya kwenda huko si safari ya kurudi tena huku. Ukienda hurudi tena. Likulli bidayatin nihaya kadhalika hiya rihlatuna la shakka yawman satantahi. Hata si kwangu tu, kwangu na kwako, na nitakupa kwa maandiko, kwa sababu mimi nataka nielimike kwa hii khutba ambao leo naitoa, uelimike wewe pia kwa hii khutba, na kila mwenye zile shukuki za kutoelewa aelewe wewe ni nani katika maisha haya, watakiwa ufanyeje, na una dhamana ya maisha yako, una dhamana ya pumzi zako, una dhamana ya kupandisha, una dhamana ya kuzishusha, una dhamana ya kuinua mguu wako, una dhamana ya kuweka mguu wako. Subhanallah, muda ukifika waweza ukachukuliwa na askari wa Mwenyezi Mungu, wachinga kichwa wachinga kichwa chako kugonga mpira, waruka kimasteli ya kimataifa wa ugonga mpira na ukanyakwa hapo hapo, shwe twende. Ukishuka na mpira, jamaa wameshuka na roho yako hiyo. Likulli ajalin kitab. Na alokufa hupiga mpira kitwa hakujua kwamba kwa ndio maandiko yake, ni ghururi tu. Nani ajua maandiko ya kifo chako? Nani ajua sababu halisi itakao ndio sababu ya wewe kifo, kwa kifo chako? Nani? Abadan, hakuna. Hii ni katika siri ya kina ya Ilahi ambao wametia katika jumla ya mafatihul ghaib, na mafatihul ghaib la ya'lamuha illa Allah tabaraka wa ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala. Wala tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna nafsi yoyote yajua kesho itatuma nini wala itatenda nini, wala hakuna nafsi ambao yajua itakufa wapi. Twasafiri na wangapi sisi tukenda katika multaqayat, kwenda makongamano, tukenda tukawazika kule, tukarudi na mikoba yao. Na imewahi kutokea hiyo, kwenda kwenye multaka na ndugu zetu maduat, mara tukapewa mfuko wake uregeshe nyumbani, ukaja ukapokewa na bibi yake na watoto wake. Hakadha ndivyo hali ilivyo. Hakuna anayejua maandiko ya kifo chake. Tayib, ikhwat al-iman, ulama wetu kisha sema wanihayatu dauman takunu khulasata hayatika kulliha wa ala ma ishta alayhi. Na mwisho si likulli bidaya nihaya. Sasa mwisho wako siku zote utakuwa ndio mwisho wa uhai wako wote, na lile uliloishia na lile ulilomalizikia. Hisabu zangu mimi na hisabu zako zatakaziwa hivi. Je, Nijitahidi kinamna gani kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nimalizike nilivyo? Imamu hapa awe na matarajio ya kwamba nijitahidi kisampuli gani wa tawfiqu min Allah nimalizike niko katika kuongoza swala, tena katika sijida, ikiwa niko aqrab ila Allah, niko karibu zaidi kwa Mungu. Nimalizike kinamna gani kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu niko katika tawafu, niko katika saumu, niko katika kufanya sadaka, niko katika kwenda mbio kuwashughulikia Waislamu wenzangu, niko katika kwenda mbio kuangalia hili ni tatizo la wakera Waislamu, nenda mbio Mungu alete taufiku ya utatuzi, ufe hapo. Hizo ndizo taufiki. Mtu kufa ala amalin salih ndio nihayatun tayyiba na ndio nihayatun saliha, mwisho mzuri na hatima njema. Qala ulamauna, ulama wetu anasema almautu nihayatun hatmiyatun likulli kainin hayyin, hakika mauti ndio kifungo cha mwisho, na naweza kusema kifungo cha wajibu. Almautu nihayatun hatmiyan, mauti ni kifungo cha mwisho, na mauti ni faradhi ya lazima mwisho wa kila mwanadamu. Sikia maneno, inna kulla man yaishu ala hadhihi al-ard, hakika kila mwenye kuishi katika ardhi hii. Angalia, duna istithna, inna kulla man yaish, hakika kila mwenye kuishi katika ardhi hii, al-yawm au ghadan, leo ama kesho, sayamutu kama mata man qablahu, atakufa kama walivyokufa waliokuwa kabla yake, wa man sabaqahu min albashari, na kila aliyechangulia katika viumbe, leo ama kesho. Na naam, angalia, leo twazika wangapi, kesho tutazika wangapi? Nina orodha jamaa mmoja aliyehudhuria mazishi ambaye mashallah yeye hutukua mawaidha sana. Akifa mtu pahala popote, yani hujitahidi apate ile neema ya kwenda kuhudhuria mazishi kwa kuswalia na kuzika. Haja siku moja anambia kunizuru nyumbani, ustadhi, subhanallah, watu warudi nyuma, watubu kwa Mungu, watu wasameheane, watu wawe na dhana mzuri kwa wenzao, watu waate dhana mbovu kwa wenzao. Akaambia leo kutoka saa 4 ilikuwa ndio mazishi, basi mimi nikatoka mapema mpaka hivi sasa baada al-maghribi kuja kwangu, asema leo tumezika watu 11. Tumezika watu 11. Ehe. Twaambiwa siku zote kwamba kwa hutosha mauti, kwamba kuwa ni mawaidha. Mauti kwetu ni mawaidha kweli? Pana. Mauti kwetu si mawaidha. Mauti kuwa ni mawaidha, mtu ni yule anayenufaika kwa mawaidha. Asonufaika kwa mawaidha haidhiki, mpaka Mungu akatwambia hata hii Qur'ani, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid fadhakkir in nafa'ati dhikra. Watu 11, na hakuna siku hawazikwi watu. Si kwamba hakuna siku hazikwi mtu, hakuna siku hawazikwi watu. Subhanallah. Na wote hawakujua maandiko ya siku watakaokufa. Sisi ndio tumejua. Maskini ndivyo alivyoandikiwa kufa leo sisi. Lakini yeye katika uhai wake, katika kuitakidi kwake, alikuwa itakidi kama Muislamu kwamba litakalonifika mpaka kufa kwangu kwa maandiko ya nani? Ya Mungu, kwa sababu kifo ni maandiko yasiyojulikana. Wazi. Aendelea kusema wanavyuoni wetu, sayamutu kama mata man qablahu wa man sabaqahu min albashar la mafarra li ahadin, hakuna makimbizi kwa yoyote, wala istithnaa li makhluqin min hadhihi nihaya, hakuna kuvuliwa na kutolewa kwa kiumbe chochote kwa mwisho huu. Mwisho huu ataupata kila mtu.
Na kila mtu ataupata kivyake, kisiku yake, kisababu yake, sababu yoyote itakaokuwa. Mshairi wetu asema almautu haqqun walhaqiqatu murratun, mauti ni haki, mauti ni yakini. Imagine lugha ya Qur'ani imetaja haki na iketaja yakini, na yakini ni kinyume cha shaka. Yakini ni kinyume cha shaka, na haki ni haki kinyume na uongo. Bali haki ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Al-Haqqul Mubin, wa ya'lamuna anna Allaha huwal Haqqul Mubin. Mungu ni haki, na mauti akayafanya haki na akayafanya ni yakini, na hujui siku yako. Waambiwa tu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka yakini ikujilie, na yakini yenyewe ni mauti. Almautu haqqun, mauti ni haki. Walhaqiqatu murratun, na walhaqiqatu murra, na hakika hii ya mauti murra ni mur, ni utungu sana. Walana bimautana adhimu idhati, na sisi kwa maiti wetu, kwa wale waliotufia, tuna mawaidha makubwa sana. Subhanallah, sikilize kisha anavyosema, hiya sakratun lam yanju minha Ahmadun, mauti ni utungu ambao hakuokoka Ahmad. Mnamjua Ahmad? Hakuokoka nani? Muhammad. Mauti ni utungu, hakuokoka Ahmad. Faman alladhi yanju minas sakarati, nani tena mwingine atakayeokoka na matungu ya mauti? Ikiwa hakuokoka Muhammad, aokoke nani? Mwenyezi Mungu katika 34 Suratul Anbiya asemaje? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa habari, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatukumfanya kiumbe chochote, hatukumfanya mwanadamu yoyote kabla yako wewe Muhammad kuwa atakaa milele. Sikia maneno haya. Afa imita, ikiwa wewe utakufa, fahumul khalidun, wao ndo wabaki milele. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Haiwezekani khairu khalqillahi ajma'in awe ataonda glasi ya kifo na asikie utungu wa kifo, kisha achiubaki wewe milele katika dunia, we wahisabu wanaokufa. Fulani amekufa. Amekufa kwa nini? Fulani amekufa. Haipiti kwako kusema fulani amekufa nami takufa, husemi hivyo. Na wataka fulani amekufa, kwako nafasi ya wewe kutadaruki mambo. Sikilizeni, ala yatadhakkaru haulai ahbabahum, hawa wachu kweli hawawakumbuki vipenzi vyao? Watu hawana vipenzi wao walotangulia kwa Mola wao? Si watu wana vipenzi wao walotangulia kwa Mola wao? Watu wamechanguliwa na vipenzi wao wake zao. Watu wamechanguliwa na vipenzi vyao mama zao. Watu wamechanguliwa na vipenzi vyao baba zao. Watu wamechanguliwa na vipenzi vyao ndugu zao, dada zao. Wote wako chini ya mchanga na sisi tuko juu ya mchanga. Ala natadhakkaru dhalika, sisi hatukumbuki hilo. Ala yatadhakkaru haulai ahbabahum, hawa watu hawakumbuki vipenzi vyao, wa aqaribahum, na akraba zao, wale watu jamaa zao, alladhina madhaw, ambao wamepita, wastaqbalu ma amamahum, wakakabili yaliyomo mbele yao, minal ahwali wal alami, kutokamana na vituko na vitisho na matungu. Hatukumbuki hayo. Kaan lam yukhlaqu au lam yakunu, wale walotangulia Kama kwamba hawakuumbwa na kama kwamba hawakuwa katika ardhi kama hii. Ndivyo sivyo? Wamepita watu kaan lam yukhlaqu, kama kwamba hawakuumbwa, au lam yakunu, ama hawakuweko kabisa katika ardhi hii, bali tumesahau, wamesahaulika, isipokuwa aliowafikiwa na Mola wake kuwakumbuka vipenzi vyao, kisha sema Allahumma ighfir lahum warhamhum Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Isitoshe, ala yatadhakkaru haula, hawakumbuki hawa, anna almauta, kwamba mauti, idha jaa, mauti anapokuja, la ya'rifu as-saghira wala al-kabir, mauti hayamjui mkubwa wala hayamjui mdogo, wala ya'rifu al-azima wala al-haqira, wala hayamjui mwenye ezi mkubwa wala hayamjui mtwevu. Alkullu raji'un ila Allah, wote watarudi kwa Mungu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Ni mapresidenti wangapi wenye power zao wakiwa na security ya hali ya juu wakati wako kwenye ugonjwa, na ikapita la kupita kwa askari wasiojulikana wanamshughulikia na anagadi kali sana, na ikapita amana yake Mungu kupita na watu wanaangalia. Ndipo pale Mwenyezi Mungu muonaje nyinyi uwezo wa Mwenyezi Mungu wakati roho imetembezwa imefikishwa katika hulkum, wa antum hinaidhin tandhurun, na nyinyi mko hapo mwamwangalia mama huna alivyo yuenda na huna namna ya kumwokoa. Ni baba huu yuenda, sina namna ya kufanya. Ni mwanangu pengine wa kwanza, kipande cha roho yangu, umpendaye kweli kweli, umenzuia hapa, naye wakukata na kuangalia hawezi kunena. Waliona jito namna linavyogeuka kisakarati na huwezi kumwokoa. Hakadha mauti hayamjui mkubwa, mauti hayamjui mdogo. Ni wakati ukifika usiojua, kwa sababu kifo ni maandiko yasiyojulikana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Almautu qadhiyatun mahkuma, mauti ni kadhia iliyohukumiwa. Ala aljamii, kwa watu wote. Mauti ni kadhia imehukumiwa kwa watu wote. Tayib, almuluku, watawala wafalme, wal umarau, maamiri, al aghniyau, matajiri, wal fuqarau, mafukara, alhukamau, venye hekima, waljuhalau, majahili. Alkullu ala haddin sawa, wote wako kwenye mpaka mmoja. Zikifika zimefika, hata ukawa trilionea ambao lao utakuja kupenyeza, bas hapa wewe ni kuandika cheki tu, tutairegesha. Wallahi, angelikuandikia utakazo akaandika na cheki ya pili ya zawadi tu kwa kuwa utairegesha roho. Hakadha la, wakati ukifika umefika, na ukifika utaenda, na hujui utaishia vipi, utaishia kwa jambo gani, siku gani. Tusighurike kwa afya tulizonazo, wala tusiwe makini kwa magonjwa ya wenzetu. Fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Hii ndiyo mizan. Fakam min sahihin, ni wazima wangapi, mata min ghairi illa, hufa bila ugonjwa. Wa kam min saqimin, na ni wagonjwa wangapi, asha hinan min ad-dahri, waishi kipindi kirefu na ni wagonjwa. Wagonjwa wangapi wamekaa subhanallah kwenye ugonjwa masiku miezi, hawakufa kwa sababu ya ugonjwa. Na mjua ninajua alokaa kitandani miaka miwili, miaka miwili, walladhi rafa'a as-samaa bila amad. Tena miaka miwili hiyo flat, hutiwa kila anachotiwa kwa mipira, miaka miwili hakufa. Na kwenye miaka miwili hiyo kuna walokuwa na mwaza Wale wanaowashughulikia wakenda mbele za haki wakamwata kitandani. Hakadha dunya wa hakadha alqadha wa hakadha alqadar, ndiyo dunia na ndivyo qadha ya Mwenyezi Mungu na ndiyo kadari ya Mwenyezi Mungu. Usiweke katika moyo wako kwamba kuwa afae kufa ni mgonjwa. Hapana, hufa mtu kwa kutimiwa, hufa mtu kwa muda wake. Twaib, ndugu katika imani, man lam yamut bikorona mata bighairi, asokufa kwa sababu ya korona atakufa kwa sababu nyingine. Tanawaatil asbabu, sababu zimeenea. Wal mautu wahid, na mauti ni mamoja tu. Au vipi jamaa? Kuna wanaokufa kwa TB, kuna wanaokufa kwa corona, kuna wanaokufa kwa ukimwi, kuna wanaokufa. Tanawaatil asbabu, sababu zimeenea, na kifo ni hicho hicho kimoja kabisa. Isitoshe, sikiliza na humu mwingine anasema, waman lam yamut ghibtatan yamut harama. Waman lam yamut ghibtatan, ghibta inakuja kwa maana na huja ikaja kwa maana mengine. Hapa usichukue maana ghibtwa ni kutamani kizuri alichonacho mtu ufanye kama anavyofanya ama zaidi kushinda anavyofanya. Hilo kwanza pia halipatikani isipokuwa kwa alorehemiwa na Mungu. Yani umuone mtu ana neema useme nitaka Mungu anipe neema kama alizonazo, mfanye kama anavyofanya ama zaidi anavyofanya, kwa alorehemiwa na Mwenyezi Mungu kabisa. Sisemi hakuna kwa alorehemiwa, lakini ghibtwa hapa, man lam yamut ghibtatan yamut harama, asukufa kwa ujana atakufa kwa uzee. Au sawa hapo? Ikiwa hukufa kwenye ujana wako utakufa kwenye uzee wako. Lilmauti ka'sun walmar'u dhaiquha, mauti glasi, mauti nkopo, na kila mtu atakunywa na ataonja. Na glasi hii ya mauti utakaoijua ni wewe na mimi wakati umewekwa katika ukumbi wa kutolewa roho. Hata hapa mimi haya maneno tu ninawaambia, lakini najua sakarati, najua sakarati ilivyozungumzwa na vitabu vyetu vya Kiislamu, lakini nitakuja kuijua kweli sakarati wakati nimetiwa kwenye ukumbi wa sakarati. Waman yakun fi sahati almanaya, mwenye diwani ya Shafi asema hivi, waman yakun fi sahati almanaya, kama sikukosea, fala ardhun taqihi wala samau wa ardhu Allahi wasi'a walakin idha nazala alqadha dhaqa alfadau. Waman nazala fi sahatihi almanaya, yule aloshushwa kwenye ukumbi wa kutolewa roho, fala ardhun taqihi wala samau, hana ardhi ambayo yaweza kumkinga wala mbingu. Ujauri wote huishia hapo, ukaidi yote huishia hapo. Kama katika maisha yako ulikuwa huteki kwa kufura, wallahi waweza kupata ilhamu watolewa roho pale ukatabasam, hata watu wakashangaa wakasema, Mungu fanya atakavyo, amekufa huteka. Akifa kiteka, hata ukifa na bishara. Kwanza sisi hatukuambiwa kwamba kuwa alama ya mtu mwema ni kufa akiwa huteka. Kuteka mbali na kutabasamu mbali na sura kutoa uso wa furaha mbali. Kama nkuteka utaona watu wengi huteka, pengine mtu na suti yake kali na tai yake akawa huteka yana kitolewa roho. Sasa huwezi kusema amekufa uteka, pengine aliko hulitekea nchindi huko mbele yake akawa mwenyewe huteka. Tumeona pana mambo ambayo mpazia tumewekewa sisi wanadamu. Mtuandame tu sisi hii bahari ya qadha na qadari, na tushukuru kwa kila tunalolisibu, na kusubiri kwa yanayotusibu, na kushukuru kwa mapitio yote atakaotupitishia nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, hali ni hivyo. Nimalizie khutba yangu ya leo kwa unwani kifo ni maandiko yasiyojulikana. Mshairi atuambia haya: nuallilu bidawai idha maridhna, hutafuta tiba sisi. Na naweza kutafsiri nuallilu, twatafuta sababu, au sio? Twatafuta tiba za dawa tunapokuwa wagonjwa. Sikiliza vizuri, nuallilu bidawai idha maridhna, twatafuta tiba wakati tunapokuwa wagonjwa. Fahal yashfi min almauti dawau, je, dawa hupoza mauti? Dawa hupoza mauti? Ghururi zetu, aweza mtu akawekwa ICU, sawa, na tukimwangalia huu uko katika sakaratul maut, pengine akawekwa mwezi mzima, mara akatolewa na hizo oxygen zote zikatolewa, akatoka akatembea. Hatuwezi sisi tukasema ya kwamba alikohufa lakini akaokolewa. Maadamu amenyuka na uhai, aliko bado hafi, aliko bado hafi kabisa, aliko bado hafi. Lakini kama hakunyuka, akitolewa hapo hapo, basi tasema kwamba kwa amekufa. Kwani nyinyi hamujui kupitia wasailul ilam, mtu alikaa kwenye ile oxygen mwaka, jamaa kila wakiingia, akiambiwa daktari tena ji specialist kabisa, sema bado hapa mashini zinatuambia kwamba kuwa anapumua, kumbe kwa mwezi nzima tayari amefanyaje? Ashakufa. Kwa nini? Msiri haijulikani na mtu. Ikiwa wewe kiumbe cha Mungu, kuota kwako kwenye kizazi cha mamako hakuna anayejua, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua kilichobebwa na kizazi cha mamako. Hata specialists aina gani wa kimataifa hajui. Mbona watu waenda kupiga mapicha kisha akaambiwa bibi yako amebeba dume ama picha zenyewe zimentoa kwamba kwa dume ama ni mke, ashaumbwa. Lakini pale tone la kwanza, daktari gani anayejua kwamba kuwa kwenye mitone, hata si tone, kwenye mitone tunayomimina kwenye vizazi vya wake zetu, nani anayejua ni tone gani lililobeba ambao itakuwa ndio sababu ya kiumbe kuota ntone gani? Nani alofanya uchunguzi juu ya kupanuka teknolojia akasema abadan? Na yoyote mwenye kusimama msimamo huo ni mukhalifu bikitabillahi azza wa jalla. Ingakubalika science kwa upande mwingine, lakini pap kuota huwezi kusema kitu chochote kwa sababu ile ni ghaibia. Ndipo pazia hii Mungu akaiweka mpazia hata kiumbe hiki siku ya kufa kwake, tamwekea sababu, sababu ninazozijua mimi, na atatoka iandame sababu na yeye na afya yake. Jamani, tumezika watu na afya zao sisi shekhe, au sio? Tukawa twashangaa, amekuja, amesalimia, amekwenda huko, ametembelea, hakadha hakadha hakadha. Wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu, alilolikadiria Mwenyezi Mungu ni lenye kuwa. Tumalize. Nuallilu bidawai idha maridhna, hutafuta tiba za dawa tunapokuwa wagonjwa. Fahal yashfi min almauti dawao, Basi mauti hupoza, yani dawa hupoza mauti. Wanakhtaru tabiba hal tabibun, sikia mshairi, wanakhtaru tabiba, twachagua daktari. Hal tabibun, je daktari, yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada, atachelewesha lililochangulishwa na qadha. Yani tabibu atachelewesha lililochangulizwa na qadha. Kadhaa ya Mungu na kadari yake imemwangikia mtu, basi specialist aweza kuiondosha ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake? Hapana. Wama anfasuna illa hisabun, hazikuwa pumzi zetu isipokuwa ni hisabu. Hizi pumzi zetu ni hisabu, hatujui. Je, wajua umebakisha kupandisha mara ngapi na kushusha mara ngapi? Abadan, hujui. Wama anfasuna illa hisabun wala hasaratuna illa fanau, na haikuwa huzuni zetu isipokuwa kumalizika. Hata kama tutahuzunika namna gani, lakini tutamalizika. Amalu an ahya wa fi kulli sa'atin, mshairi asema nina matarajio ya kubaki hai, lakini katika kila saa tamurru biyal mauta tahuzunu ushuha, hupichwa na maiti, maiti hupitishwa, huona majeneza saa zote. Tahuzunu ushuha, yakitingishika majeneza yake yanabebwa, na mimi nina tamaa ya uhai. Wa hal ana illa mithluhum ghaira anna li, sikuwa mimi au je mimi si ni mfano wao tu? Leo amebebwa, kesho tabebwa mimi. Leo nimefuata jeneza, kesho litafuatwa jeneza langu. Ghaira anna li baqaya layali fi zamani aishuha, isipokuwa mimi nina mabaki ya masiku anyakati ambazo nitaishi. Yani ile mtu akifa, wewe umeenda kumzika, bado Mungu amekupa nafasi ufanye tadaruki mambo. Inna hadha almauta yakrahuhu, hakika mauti haya anayachukia kullu man yamshi ala alghabara, kila mwenye kutembea juu ya vumbi anaogopa mauti. Wa biaini alaqli law nadharu, na kwa jito la akili la watatazama, la raauhu rahata alkubra, wataona la mauti ni raha kubwa sana kwa yule aliyeichengeza raha katika safari ya maisha yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wala takunu ibadallahi ikhwanan. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقم الصلاة.